Na bondia wetu naye ameahirisha pambano hili. Ni jinsi gani bondia wetu huyu naye ameamua kushirikiana na Watanzania, lakini pili amekuwa mfano bora kwa Watanzania. Angekuwa bondia mwingine angejali fedha tu kwanza. Sasa mimi sitaenda kupigana bwana, panda changu mimi corona ya nini? Lakini vile vile kampuni yetu ya Swahiliflix nayo imejali dhamira ya dunia kutokusanyika. Msangi hapa ataielezea kidogo, lakini mimi kama mwakilishi wa Swahili nasema kwamba tunaungana na Watanzania. Najua tunapita katika kipindi kigumu sana, hususan sisi Watanzania. Kuna muda mwingine mtu usipompa mkono unaona kama anajidai huyu, leo Nyerere kapiga suti anajidai. Lakini lazima tujihadhari. Lakini sasa Swahiliflix tumeamua tujihadhari kwenye hili, na hatutaweza tena kuendelea na shughuli zozote za mikusanyo kama Swahiliflix zaidi ya kuendelea kutoa burudani kupitia online yetu.
Kweli kama mnavyofahamu, bondia wetu kijana wetu Hassan Mwakinyo alitarajiwa kupanda ulingoni tarehe 21 mwezi wa tatu katika mji wa Berlin nchini Ujerumani kuwania pambano lake la kuwania ubingwa wa WBO International dhidi ya bondia raia wa Ujerumani Jackie Culcay, ambalo pambano lilikuwa la raundi 12 dakika 36 ambazo zingeweza labda kumwezesha bondia wetu Mtanzania kutawazwa kuwa bondia bingwa mpya wa WBO, au kama karata ingeangukia kwa Jackie Culcay basi angeweza kuwa bingwa mtetezi, kwani sasa hivi ilikuwa ni mara yake ya pili kujaribu kutetea ubingwa huu akielekea kwenye kupata nafasi ya kucheza ubingwa wa dunia. Ni pambano kubwa na lilikuwa ni pambano la kihistoria kwa dunia nzima, kwani bondia nambari 1 wa Afrika ambaye anatokea katika mji mdogo wa Tanga nchini Tanzania, katika kamtaa kamoja cha Makorola nchini Tanga na mjini Tanga, si mwingine ni Hassan Mwakinyo. Alikuwa anakwenda kuipeperusha bendera yetu nchini Ujerumani dhidi ya bondia nambari 4 kwa ubora barani Ulaya, nambari 1 kwa nchi ya Ujerumani. Kwa hiyo hili pambano lilikuwa ni bondia nambari 1 nchini Tanzania dhidi ya bondia nambari 1 nchini Ujerumani, lakini ni bondia nambari 1 wa Afrika dhidi ya bondia nambari 4 wa bara la Ulaya. Kwa hiyo ilikuwa sio pambano dogo, ni pambano kubwa la kihistoria na lilikuwa na uwezo mkubwa wake. Kama alivyozungumza Comrade Steve Nyerere kuelezea kwamba pambano hili limesogezwa mbele na haikuwa kazi rahisi, kwa sababu kwamba kampuni ya Swahiliflix walikuwa concern na hili jambo, lakini vile vile shirikisho la ngumi nchini Tanzania lilikuwa concern na hili jambo, na vile vile shirikisho la ngumi Ujerumani, wote kwa pamoja tulikuwa very concerned na hili jambo. Kilichotokea baada ya mazungumzo makubwa marefu, ambao wakati mwingine tunakosa hata kupata usingizi kuangalia hili jambo liko vipi. Jana tulikutana na uongozi wa ubalozi wa Ujerumani nchini Tanzania, tuliweza kuzungumza nao, lakini vivyo tulipata upande wa baraza la michezo nchini Tanzania pamoja na TPBRC, shirikisho la ngumi nchini Tanzania, pamoja na udhamini mkubwa ambao tuliupata kutoka kwa Swahiliflix ambao walikuwa wanarusha pambano hili. Baada ya majadiliano yote kwa pamoja, tuliridhia kwamba pambano hili lisitishwe na lipelekwe mbele mpaka siku 30 ambazo tutaziangalia jinsi gani kwamba mwenendo wa corona unavyoendelea, na kama kutakuwa basi kuna afueni, nafikiri kwenye press inayofuata tutawafahamisha Watanzania kwamba lini Hassan Mwakinyo atarudi ulingoni.